الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الأشهاد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo ni tatima, ni mwendelezo wa khutba ya Ijumaa iliyopita, ambapo kwa yule aliyehudhuria katika Ijumaa hiyo atapata kufahamu kwamba unwani ya khutba iliyopita ilikuwa inasema tis'atu turuqi lighufrani dhunub, njia tisa za kusamehewa dhambi. Kwa hivyo katika Ijumaa hiyo iliyopita tulianza kutaja njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa wanadamu apitie katika njia hizo ili asamehewe dhambi zake, lakini kwa sababu ya muda hatukufanikiwa kuweza kukamilisha kutaja hizo njia tisa za kusamehewa dhambi. Lakini hata hivyo, katika Ijumaa hiyo tuliweza kutaja njia saba, ikawa imebakia kutaja njia ya nane na ya tisa ya kusamehewa dhambi, ambapo tulitangulia kusema kila mtenda dhambi anatakiwa kupita mojawapo katika njia hizi tisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye aliyeziweka njia hizi kwa mwanadamu mtenda dhambi aweze kupitia njia hizo ili asamehewe dhambi zake. Tukataja kwa wale ambao labda wamehudhuria Ijumaa hii na Ijumaa iliyopita hawakuwepo, tutataja kwa haraka haraka, kisha tutamalizia zile njia mbili ambazo tulizisaza katika Ijumaa iliyopita. Tukataja kwamba njia za kusamehewa dhambi, njia ya kwanza bitaubati nasuha, ni kwa kutubu, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kurudi kwake na kumwomba msamaha. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili tukataja al-istighfar, ni kuleta istighfar, yani kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ni njia ya pili ya kusamehewa dhambi. Lakini hata hivyo, njia ya tatu tukataja fi'lu hasanat baada dhunub, ni ile hali ya huyu mtenda dhambi baada ya kutenda kwake dhambi atekeleze mema, yale mema yatafuta yale madhambi yake. Na yote haya kila tulipokuwa tukitaja tulikuwa tunatoa ushahidi ndani ya Qur'ani na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kadiri vile unapotekeleza mema ndivyo pia yale maovu yanapofutika, kama vile kuswali kunafuta dhambi, kufunga saumu kunafuta dhambi, kwenda kuhiji kunafuta dhambi, kutoa sadaka kunafuta dhambi, hata kule kutawadha kunafuta dhambi, kule kutembea kwa ajili ya kwenda kuswali msikitini pia kunafutiwa dhambi. Kwa hiyo fi'lul hasanat ba'da dhunub tamhu dhunuba, kule kutekeleza mema baada ya wewe umetekeleza maovu ukatekeleza mema, basi yale mema yanaenda kufuta yale maovu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wa atbi'i alhasana wa atbi'i sayyi'ata alhasana, Tamhuha, tekeleza mema baada ya uovu, yale mema yatafuta yale maovu. Kwa hiyo tukapata kuona hapo kwamba njia za kusamehewa dhambi, miongoni mwa njia hizo ni wewe kutekeleza mema, yale mema yatafuta yale maovu. Tariqatu rabia, njia ya nne tukasema ambayo unaweza ukasamehewa dhambi zako, biduai lmuminina lahu baada mauti, ni ile hali ya watu wema kukuombea dua baada ya kufa kwako. Wewe umekufa ukiwa na madhambi yako, haya utatubia vipi? Utaleta istighfari vipi na ushakufa? Sasa ni hao Waislamu waliobakia wakuswalie swalatu janaza na pia wakuombee dua, kwenda asaa Allah akakufutia madhambi yako. Kwa kule kuombewa dua na watu wema inakuwa ni sababu ya wewe kufutia yale madhambi yako, kama vile tulivyoeleza na kutoa ushahidi mwingi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia miongoni mwa njia za kusamehewa dhambi, njia ya tano, ma yu'malu lilmayit min a'mali albirr, ni yale mambo anayofanyiwa mtu aliyekufa mema, yale mema mnayomfanyia mtu aliyekufa pia inakuwa ni sababu yeye kufutiwa dhambi, kama vile kumtolea sadaka, kuweza kumhijia, kama vile kumfungia saumu zake. Ana madeni yale anadaiwa na Mungu na amekufa akiwa na madeni yale. Sasa wale warithi wake wakajitolea kumtekelezea wema ule, inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa dhambi zake. Lakini hata hivyo, la sita tukataja almasaib allati tusibu biha almuslim, ni ile misiba inayokupata, kugonjeka kwako, mwiba unaokudunga, matatizo yanayokupata inakuwa ni sababu pia
Ya kufutiwa dhambi zako.
usije ukaona ile maradhi yanayokupata ni nuksi. Tumetaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alipomwambia yule mwanamke asilitukane homa, kwani homa linafuta madhambi ya mwanadamu kama vile moto unapotoa kutu katika chuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza mwanamke yule asimtukane ile homa ambalo lilikuwa limempata. Yale maradhi yanayokupata inakuwa ni sababu pia ya kufutiwa dhambi zako. Ndio maana tukataja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimtembelea mgonjwa alikuwa akimwambiaje? La ba'sa tahuru insha Allah. Unaona, ametumia neno tahuru, la ba'sa tahuru, usiwe na wasiwasi, unafutiwa dhambi insha Allah. Anamwambia yule mgonjwa hivyo. Kwa hiyo tunataja miongoni mwa njia ambazo mwanadamu husamehewa dhambi zake na kufutiwa dhambi zake ni hii misiba inayokupata inakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa dhambi. Na pia tukataja la saba katika Ijumaa hiyo, raddul madhalim wa talabul ghufran mimman asata ilayhi, ni kurejesha vitu ulivyodhulumu. Kama ulichukua haki ya mtu ili usamehewe dhambi hizi, ni mpaka
Haiwezekani.
wewe ulichukua shamba la mtu ambayo inakuwa ni dhambi hiyo, kisha eti unaenda kwa Allah kutubu, toba ile haitakubalika mpaka
Urudishe haki ya mwenzako
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la turaddunna alhuquqa ila ahliha, mtakuja rejesha haki za watu kwa wenyewe. Kwa hivyo haitoshi eti wewe usamehewe dhambi kwa kuwa ulichukua haki ya mtu, ukiomba dua au msamaha kwa Mungu akusamehe. Ni mpaka urudishe. Raddul madhalim, kurudisha vitu. Kama wewe ulichukua viatu vya watu, chukua nguo za watu, ulichukua mikopo ya watu. Kwa hivyo dhambi hili halisamehekeki kwa kutubu
kwa mtu peke yake. Dhambi yoyote
ambalo lina mafungamano na mwanadamu mwenzako mpaka
umalizane naye kwanza, alafu
hatua ya pili uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala uombe msamaha. Kwa hivyo miongoni mwa njia za kusamehewa dhambi Ili usamehewe dhambi, rudisha vitu ambavyo ulivyodhulumu. Haiwezekani umevaa nguo ya wizi alafu namuomba ya Rabbi na kuomba unisome hii nguo niliiba, mpaka uirudishe, ndivyo ile dhambi litasameheka. Wabillahi at-tawfiq. Lillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Unwani ya khutba yetu leo ilikuwa ni unwani inayosema tis'atu turuqi li ghufrani dhunub, njia tisa za kusamehewa dhambi. Ili usamehewe dhambi, unatakiwa upite mojawapo katika njia hizi tisa tunazozitaja. Tumefanikiwa kuweza kutaja njia saba. Njia ya nane ya kusamehewa dhambi, tamfidhu kafarati, ni kutoa kafara, ni kutoa kafara. Unajua kuna baadhi ya madhambi, makosa,
Haitoshi,
unapokuomba kuleta tauba kwa Allah haitoshi. Kuna baadhi ya madhambi Mwenyezi Mungu ameyawekea kafara mpaka
ufanye hivi ndipo itakusamehe.
sasa ufanye hivi ndio inaitwa kafara, utekeleze hivi alafu ndio nikusamehe. Sasa kuna baadhi ya madhambi yamewekwa, ukiyafanya madhambi yale, hiyo mpaka
Utoe kafara ndio usamehewe.
miongoni mwa madhambi kama hayo qatlu khata'i, kwa mfano kumuua Muislamu mwenzako kwa bahati mbaya. Umemuua Muislamu mwenzako kwa bahati mbaya, dhambi hili halifutiki mpaka
Utoe kafara kama ilivyo
elezwa katika Qur'ani kwa utaratibu wa Qur'ani ulivyoelezwa, wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, haifai Muislamu kumuua Muislamu mwenzake isipokuwa tu kwa bahati mbaya, labda alikuwa anarusha kitu kwa bahati mbaya kikamwangukia mtu huko, mara ikawa ni sababu ya kufa, au alikuwa anampiga
kwa kitu ambacho hakiui kwa bahati
mbaya akafa, inaitwa qatlu khata'i, ameua kwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, Mwenyezi Mungu anasema yule atakayemuua Muislamu mwenzake kwa bahati mbaya ili asamehewe dhambi hili, kumewekwa kafara, fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallama ila ahliha. Alafu kumetajwa kafara tatu hapo. Kafara ya kwanza, yeye anatakiwa amkomboe mtumwa, akamnunue mtumwa amwache huru, hilo la kwanza. Alafu wadiyatul musallama, atatoa fidia, atawapelekea
wanafamilia wa marehemu
fidia yenyewe ni ngamia 100. Anatakiwa atoe kafara ya kupeana
ngamia 100
wanafamilia ya wale aliyowaulia mtu wao. Kisha Allah akasema faman lam yajid, na yule ambaye hawezi, hana uwezo wa kutoa
ameua kwa bahati mbaya, hana
fidia, fasiyamu 60, aweze kufunga siku 60 mtawalia. Akifunga siku 10 akapumzika, hazihesabiwi tena, anaanza mwanzo. Ataweza kufunga siku 60 ili asamehewe dhambi hilo. Kwa dhambi lile halifutiki kwa kuomba tauba mpaka atoe kafara. Na kuna dhambi lingine, kwa mfano la kafara, mtu akamwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, amefunga akajamiana na mkewe, dhambi kubwa hili. Hili nalo halifutiki eti kwa kuomba tauba, linafutika kwa kutoa kafara. Kafara yenyewe ni kumkomboa mtumwa na kumwacha huru, au kama hawezi basi alishe maskini 60, au kama hana uwezo basi afunge siku 60. Haya ni madhambi ambayo Mwenyezi Mungu amewekea vikwazo. Ili usamehewe lazima ufanye hivi. Hiyo ufanye hivi Inaitwa kafara. Au mtu aliyekula yamini na kiapo, wallahi mimi sitokula ugali, baadaye akala, akaenda kinyume na kiapo
Sasa dhambi hili la kuenda kinyume,
na kiapo, Allah ameliwekea kafara, usamehei wewe mpaka
utekeleze haya mambo matatu.
yalielezwa mojawapo. Allah akasema, ima ulishe it'am, ulishe maskini 10, asharata masakini, ulishe maskini 10, au kama au kiswatuhu, au uwavishe kila mmoja umnunulie nguo, au fatahriru raqaba, au mkomboe mtumwa, au ufunge siku 3 mtawalia. Kwa unapo
Hapa kwa jina la Allah, kisha
ikaenda kinyume na kile kiapo, hili dhambi husamehewi kwa kuleta tauba mpaka uweze kulisha maskini 10, au uwavishe, au ufunge siku 3 mtawalia. Dhalika kafaratu aimanikum, huko ndiko kusamehewa kwa viapo vyenu. Allah asema hivi. Kwa hiyo kuna madhambi ambayo Allah amewekea kafara, kusamehewe mpaka
utekeleze yale ambayo
yaliyoelezwa hapa na mengineyo ambayo inachukua muda kuanza kutaja. Hii ni njia ya 8 ya kusamehewa dhambi. Njia ya 9 ya kusamehewa dhambi, tamfidhu alhad au alqisasi, ni ile wewe uliyetekeleza dhambi kutekelezewa sheria ya Mungu au kisasi. Mfano dhambi la kuzini, wewe uko ndani ya ndoa ukaenda ukazini na mwanamke mwingine huko. Sasa hili ni dhambi halisameheki mpaka
utekelezewe sheria ya Mungu,
ambapo ni kupigwa
mawe hadi kufa,
kama ilivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam arrajul. Na kama huyu aliyefanya uzinzi, aliyezini ni mtu ambaye hajaoa, hana mke, basi huyu Allah ameeleza katika Qur'ani ili asamehewe dhambi lile, basi fajliduhu mi'ata jalda, wacharazeni bakora 100. Hii ni sheria. Sasa kule kucharaza bakora 100 ndiko kunasamehewa dhambi zako. Kwa madhambi huenda ukafutiwa kwa kutekelezewa ile sheria ya Mungu. Yule anayepiga
mawe mpaka kufa. Ikiwa
kama ya Kiislamu ipo, basi hiyo inakuwa ni kama tauba.
anakuwa amesamehewa
Na kwa mfano yule mlevi Muislamu anayekunywa pombe,
anaposhikwa katika sheria ya Kiislamu,
imeelezwa dhambi hili ili asamehewe huwa anacharazwa bakora 80 kwa mujibu wa jamhuri ya wanachuoni. Na mtu anayemsingizia mwenzake uzinzi, yani fulani bana kazini, kumbe hajafanya hivyo, naye anaposhikwa anaambiwa alete mashahidi 4. Ikiwa hana mashahidi, basi naye kucharazwa dhambi hili ili asamehewe, anatakiwa acharazwe bakora 80 kama vile Qur'ani ilivyoelezwa. Mtu aliyemuua mwenzake kusudi, huyu naye dhambi hili alifutiki mpaka
naye auliwe kama vile Qur'ani
ilivyoeleza, wala kum fil qisasi haya, lazima katika kisasi kupatikane uhai. Kwa hivyo lazima aliyeua kusudi naye huwa ili asamehewe, naye ni auawe. Kwa hiyo ni madhambi ambayo yamewekewa alhad, yamewekewa sheria ya utekelezwaji. Kwa hivyo unapotekelezewa ile sheria juu yako inakuwa ndio sababu ya kufutiwa yale madhambi. Hizi ndio njia 9 ambazo wanachuoni walizozieleza. Lakini hata hivyo, wazada ba'dhum al-ashira, baadhi ya wanachuoni wakazidisha njia ya 10, wasema shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa ahli aljanna li ahli al-kaba'ir, ya kwamba pia unaweza ukasamehewa dhambi zako siku ya Kiyama, siku ile ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa
nafasi ya kutetea na kuwatetea,
wale watendao dhambi wasamehewe waingie peponi,
na pia wale wema wanaoingia peponi nafasi ya
nao watapewa Watu ambao ni wema wako motoni. Kwa kila mtu aliyeenda peponi
atapewa nafasi ya kuwatetea
na kuwaombea wenzake ambao wako motoni, kama ilivyokuja katika athari ya kwamba baadhi ya watu wa peponi,
watakapokuwa peponi, watasema ya Rabbi,
sisi hatuoni raha humu kwa sababu hatuwaoni, simuoni fulani na fulani, tulikuwa tukiswali naye tukitembea naye katika vikao vizuri, mbona hatumuoni huku peponi? Basi kutokamana na utetezi wake Allah ataamuru malaika wakamtoe fulani na fulani. Ndio maana wanachuoni wakasema, akthiru, kithirisheni marafiki wema, kwani faina lahum shufaa yauma alqiyama, hao watakuwa na nafasi ya kuwatetea wenzao siku ya Kiyama. Unaweza ukatolewa motoni kwa sababu ya fulani ambaye yuko peponi anasema haoni raha, wewe kama hauko kule, nawe unatolewa motoni kwa sababu ya utetezi wa yule fulani ambaye yuko peponi. Kwa njia za kusamehewa huenda ikawa ni hiyo pia.
ima Mtume akuombee shafaa
Ya Kiyama akutetee, kwa sababu wanaotetewa ni watu wana madhambi, wamehukumiwa kwenda motoni. Sasa Mtume anawatetea
waweze kwenda, na watu wema nao wanapewa nafasi
peponi ya kuwatetea watu waovu ambao wametekeleza madhambi waweze kutolewa motoni waingize peponi. Hii ni njia ya kumi ambayo wanachuoni pia
wajieleza. Mmoja kati ya wanachuoni
akasema pia
katika hali ya ijtinabu kabair,
kule kujiepusha na madhambi makubwa. Wewe Muislamu ukijiepusha na madhambi makubwa inakuwa ni sababu ya kusamehewa yale madhambi madogo, kama Allah alivyoeleza katika Qur'an, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, ikiwa mtajiepusha
na yale madhambi makubwa mliyokatazwa.
nukaffir ankum sayyi'atikum, nitakusameheni yale madhambi madogo madogo. Kwa Muislamu anayejiepusha na madhambi makubwa, basi yale madhambi madogo Allah amechukua ahadi kuweza kufutia. Kwa hizi ndio njia ambazo wanachuoni walizozibaini na kuzinyambua ndani ya Qur'an na katika hadithi za Mtume ambazo Allah huzitumia kuweza kumsamehe mwanadamu aliyetekeleza dhambi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.